Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Dominika ya 20 mwaka A wa Kanisa, na leo tunashuhudiwa na kufundishwa na kuelekezwa juu ya wema na huruma ya Mungu kwetu sisi wanadamu wote, bila kujali maisha yetu na hali zetu zote, lakini Mungu anatupenda, Mungu anatuhurumia, Mungu anatujali, na Mungu ni mwema sana kwetu. Na haya yanaonekana katika somo la kwanza. Katika somo la kwanza, Mungu anaahidi kuwapokea watu wote katika ufalme wa nyumba yake. Ndugu zangu wapendwa, sisi ni watu wake Mungu, sisi ni taifa lake Mungu, sisi ni watoto wake Mungu, sisi tu watu wa nyumbani mwake. Anatupenda, anatujali, anatusamehe, anatuhurumia, anatubariki, anatutengeneza na kutujalia uhai. Lakini anasema sharti wanalotakiwa kufanya ni kuishi maisha ya uadilifu tu, kuishi maisha ya uadilifu. Sasa hapa anatufundisha kwamba tunahitaji kuwa waadilifu, tabia ya uadilifu, namna zetu za kiuadilifu, maisha yetu yawe ya kiuadilifu. Na mimi leo ninawaombea neema ya Mungu itujalie uadilifu wa kutosha ndani mwetu. Neema ya Mungu itujalie tabia ya uadilifu katika maisha yetu. Tujitahidi kuishi uadilifu na kuwa watu waadilifu. Maisha yangu yawe ya uadilifu, tabia yangu iwe ya uadilifu, lugha yangu iwe ya kiuadilifu, muonekano wangu uwe wa kiuadilifu, hata kuvaa kwangu nivae kiuadilifu, hata kutokea kwangu nitokee kiuadilifu, na kila jambo ninalolifanya liwe la kiuadilifu katika maisha yangu. Na hapo ndipo nitakapoweza kufurahia baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Na waombeeni uadilifu katika maisha yenu. Nawe mwambie jirani yako na kuombea uadilifu, na kuombea uwe mwadilifu katika kila jambo, na mkadumu kuwa waadilifu maishani mwenu. Hili ni somo la kwanza. Somo la pili, kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu anataka watu wote waokoke. Watu wote waokoke. Kwa nini anataka watu wote waokoke? Mungu hakutuumba ili tuende upotevuni. Mungu hakutuumba ili tuende motoni. Mungu hakutuumba ili tupotee katika ulimwengu huu. Ametuumba tuokoke, tumsifu, tumtukuze, tumshukuru, tumtumikie, tumsujudie, tumwabudu na kisha tufanye yale yote anayoyataka tuyafanye. Haya yote ni huruma na upendo na wema wa Mwenyezi Mungu tu anaodhihirisha kwetu, kwa sababu andiko linasema kwamba Mungu, wewe wavipenda vitu vyote vilivyomo na wala hukichukii kitu chochote ulichokiumba. Kwa hiyo Mungu hajakuchukia, Mungu hajakuacha, Mungu anakupenda na Mungu anataka uokoke, usiende motoni wala katika mahangaiko. Na mimi ninawaombeeni wote neema ya uongofu iwe pamoja nanyi. Neema ya uongofu idumu katika maisha yenu nyote, na kila mmoja apokee hiyo neema ya uongofu. Wote tupokee neema ya uongofu, tubadilike, tuwe waadilifu kama tulivyoambiwa katika somo la kwanza na katika somo la pili tupokee neema ya uongofu. Mtu anayeishi neema ya uongofu anaishi matendo mema, amri za Mungu, sheria za Mungu, neno la Mungu, imani yake sawa sawa, Ukristo wake anaishi sawa sawa, ndiye mtu mwongofu. Aliye mwongofu anaendana na matendo yaliyo ya maongofu mazuri ya kumpendeza Mungu, yanayomwelekeza kwenda kwenye uzima wa milele na si vinginevyo. Hiyo ndiyo neema ya uongofu na ndiyo tunayopaswa kuishi, na neema hii ukaipokee leo katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu ya leo. Na kila mmoja jitahidi basi kuishi uongofu, jitahidi kuishi neema ya Mungu, jitahidi kuishi upendo wa Mwenyezi Mungu. Haya yote ni huruma na wema wa Mungu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anadhihirisha wema wake, anadhihirisha huruma yake kwa watu wote bila kujali na bila kubagua. Anadhihirisha upendo wake, na haya anayaleta kwa mfano wa mwanamke huyu Mkananayo ambaye alikuwa wa kabila jingine, sio Myahudi. Na kwa wakati ule sheria ilikuwa inafuatwa kwamba mtu asiye Myahudi hastahili kupokea zile neema na fadhila na baraka zile. Alionekana kama si binadamu sawasawa. Huyu mama alienda kwa Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na shida, binti yake mgonjwa amepagawa, na anaenda kumuomba Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana nisaidie. Anamwambia Bwana nisaidie, kwa sababu binti yangu amepagawa sana na pepo, naomba kamsaidie. Lakini akakutana na ukimya. Tumsifu Yesu Kristo. Akakutana na ukimya, kukawa kimya, hakuna majibu yoyote. Lakini yule mama akaendelea, akaendelea, alafu akakutana na maneno mengine ya kumkatisha tamaa, na maneno yakaendelea, lakini mwisho anapokea msaada. Sasa tukirudi katika mazingira ya mimi na wewe, tuilete ile Injili katika maisha yetu ya leo. Hebu kaa katika nafasi ya huyu mama anayeenda kulia na kuomba, mama ambaye ana shida, mama ambaye amekumbwa na tatizo, mama ambaye anatafuta msaada, anahitaji kusikilizwa. Katika maisha yetu kuna hizi hatua tatu ama nne zinaweza zikajitokeza. Tumsifu Yesu Kristo. Hatua hizi ninataka tuzipite kidogo, tuziangalie kidogo. Kati yetu hapa nahisi, sio nahisi, ninafahamu kwamba karibu kila mmoja wetu wote tulioko hapa tumeshawahi kukumbana na tatizo. Naam? Sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi kukumbana na tatizo na kumsumbua akili. Kama upo hapa, labda uwe bado unaendelea kukua na haujajua matatizo maana yake ni nini. Lakini kwenu ninyi watu wazima mlioko hapa, nadhani kila mmoja ameshawahi kukutana na tatizo, sio? Ndio, hakuna ambaye hajawahi. Yale matatizo yote tunayokutana nayo, majanga, mambo magumu, mambo yaliyotusumbua, matatizo, masumbuko, umepata msiba au magonjwa au mahangaiko mbalimbali, unahitaji msaada. Unahitaji msaada, na hasa pale unapokuja kufika kwenye hali ngumu sana ambayo mimi na wewe walio wengi tumeshapita hapo hizo hatua zote tatu. Sasa haya ni yale yajitokezayo. Jambo la kwanza, unapopata tatizo ama jambo zito ama gumu katika maisha yako, huwa kinachofuata ni ukimya kwa karibu kwa kila mtu. Watu wanakunyamazia, ukimwendea huyo anakunyamazia, hakupi jibu. Mwingine anakuambia nitakujibu, alafu kimya. Mwingine anakuambia nisubiri, alafu kimya. Mwingine huyo hataki kukusikia kabisa, yaani kimya. Hata hakuna mtu anayefika kukuuliza isee, unaendeleaje, jambo lako limefikia wapi? Kimya kabisa. Na hata hapo kwenye Injili tumeambiwa huyu mama alipofika kwa Bwana wetu Yesu Kristo, alipoendelea kumweleza yeye, Yesu alikaa kimya, hakujibu kitu chochote, wala yeye hakumjibu neno, alikaa kimya tu. Umeshawahi kukutana na hali hiyo? Naam. Wewe marafiki wanakukalia kimya, ndugu zako wanakukalia kimya, waliokuwa karibu na wewe kimya, wale waliokuwa wananunulia pombe kimya, ulio hapa kitimoto huko huko na huko mlikuwa mnakula pamoja, kisha pata tatizo kimya, wanakukwepa namna hii.
Sikia kula au akikuona unakuja, mtu anajifanya anaangalia pembeni au anaongea na simu alafu anakufanyia hivi tu ili upite, hana maongezi na wewe. Na hii ndio hali tunayokutana nayo walio wengi. Mara chache utakutana na mtu atakufuata na kuja kukuzungumzia wewe, bwana, vipi, endeleaje na tatizo lile, umefikia wapi? Sasa ndugu yangu mpenzi, unapokuwa na shida, ukiona kuko kimya, marafiki wako kimya, ndugu zako wako kimya, watu walioko karibu na wewe wako kimya, walioko wanakuja kwako hawafiki tena, mambo yameanza kuharibika, hakuna urafiki tena, wameanza kukutenga, usiogope, mgeukie Yesu peke yake. Umenielewa vizuri? Mgeukie nani? Hata kukalia kimya hata mara moja. Hata ukiona yuko kimya, lakini hayuko kimya, anakusikiliza, anasubiri wakati wako wa kupokea majibu yako, na utapata tu, nawe utapokea tu, na wakati utafika atakujibu tu. Hatua hii mara nyingi inawafanya watu wachanganyikiwe kabisa. Kwa nini watu wanajinyonga wanapokuwa na matatizo? Hawana watu wa kuwasikiliza. Wale wanapokuwa wameshafikia mahala fulani, anatafuta faraja haipati, anatafuta neno la kitulizo halipati, anatafuta mtu wa kumuuliza namna yake hapati, anatafuta mtu wa kumsaidia tatizo lake, hata kumshauri hayupo. Anaona sina maana, sina namna yoyote, sihitajiki kuishi, kila mtu ameniacha, anaamua kukatisha uhai wake. Lakini kumbe hatupaswi kuwa hivyo. Tulizana unapokuwa na shida, tulia, mkimbilia nani? Yesu. Hatua ya pili ni ile ambako watu wanakuona kana kwamba wewe unawasumbua, umeshakuwa msumbufu. Mwisho unasikia watu wanasema, huyu jamaa msumbufu huyu. Utadhani sisi wengine hatujawahi kupata matatizo. Msifu Yesu Kristo. Labda ninawakumbusha mazingira mengine ambayo mmepita, ambayo yalikuwa machungu kwenu, lakini kama ilitokea hivyo, ninataka tupone kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama uliumizwa katika mambo hayo, uliyapita hayo, najua ulilia, najua uliumia, najua ulisema wanadamu si wema tena, lakini Yesu anataka akuponye leo. Sababu wakati ule unapofika, kila mtu anakuona msumbufu, kila mtu anakuona una makelele. Ukimwendea unasema, au jamaa ananisumbua kweli. Mtu akiwa na siku hizi na simu, akiona simu yako anasema, yani huyu jamaa ananipigia tena, yani ananisumbua, haniachi nilale. Nini anataka? Si ana matatizo fulani huko, anataka sisi tumsaidie. Sasa sisi wenyewe maisha yenyewe magumu. Kama huwezi kumsaidia, kaa kimya. Kama unaweza kumsaidia, msaidie, kuliko kuendelea kuongeongea. Sasa saa nyingine unajua huyu aliambia nini? Wale mitume wa Yesu na wengine wakasema, Bwana mwache aende, anatupigia kelele tu. Na haya ndio yanayotokea. Watu watakusema, watakuona msumbufu, watakuona unahangaisha watu, watakuona huna busara, watakuona unawapigia kelele, lakini ng'ang'ana mpaka kieleweke. Ng'ang'ana mpaka mkimbilie nani? Na wala usirudi nyuma. Na huyu mama ni kweli aliendelea, hata walipomwambia Yesu mwambie anyamaze, yeye aliendelea tu, hakurudi nyuma, aliendelea kutaka wema na huruma ya Mungu tu, na mwisho alipata. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili ambayo tunayokutana nayo. Ya kwanza ni ukimya, na ukiendelea kutaka kuvunja ile ukimya, wanakuambia unapiga makelele, unawasumbua, msumbufu, hautulivu, hauna utulivu, hautulii, unawapigia kelele kelele tu, lakini usitulie. Alafu jambo la tatu ni lile la kukukatisha tamaa. Achana naye huyu maskini kabisa. Kama hapa alivyokutana na neno hili kwamba si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa, maanake haustahili wewe. Mwacheni huyu, hana lolote huyu, atabaki anapiga kelele huyo hivyo hivyo. Maneno ya kukatisha tamaa. Utasikia pengine watu wanasema huyu hatoboi, huyu mkusha habari, huyu ndio mwisho wake, huyu ndio kashaishia hapo, hebu tuachane naye bwana, si tuendelee na mengine. Lakini yule mama aliendelea kudai, Bwana nisaidie, na mwisho akasema, alikubali akasema, ni kweli, naweza nikawa kambwa, naweza nikawa mtu wa chini, naweza nikawa na matatizo yangu, Lakini hata hao mbwa wenyewe huwa wanajishibisha na yale mabaki, ukila chakula yanadondoka dondoka humu chini, analambalamba, anapata, anaondoka. Basi nipe na mimi hayo makombo. Na Yesu alipoona namna ile, moyo wake ukafunguka kwa ajili ya yule mama, neema ikafunguka, baraka zikafunguka. Ule muda aliokuwa na usubiri Bwana wetu Yesu Kristo ukawa umefika, na Yesu akamtamkia neno moja tu, mama, imani yako ni kubwa mno, na upewe kwa kadiri unavyotaka. Na neno hili la Bwana wetu Yesu Kristo likasikike leo kwenu, likasikike kwa kila mmoja wenu. Kwa kadiri ya imani yako ukapokee yote unayoyatamani leo. Kwa kadiri ya imani yako ukapate neema unazozitamani leo. Kwa kadiri ya imani yako ukapokee hata baraka unazozitamani leo, kwa sababu leo kuna baraka tele katika adhimisho hili la leo. Kuna neema nyingi katika adhimisho la Ekaristi Takatifu hapa, na kila mmoja amekusudiwa, kama hapa tulivyoambiwa kwenye somo la pili kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote wapokee neema ya wokovu, waendelee kuishi katika neema ya uongofu. Sasa kama ni watu wote, kwamba Mungu anavipenda vitu vyote vilivyomo na wala hakichukii kitu chochote alichokiumba, baraka za Mwenyezi Mungu za leo ni kwa ajili yako, neema zilizoko leo ni kwa ajili yako. Ukitaka fungua moyo wako, endelea kung'ang'ana na baraka uzipokee. Sasa katika haya yote tujifunze neno moja tu ambalo ni la muhimu sana kwetu leo, na neno hili ningetamani tukalipokee, tukalipate. Neno hili ni sala tu nzuri. Kuna wimbo ule ambao mimi unanishangaza kidogo. Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa watu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi. Mungu ni mwema kwa watakatifu. Ngoja kabla hatujaimba vizuri. Wema wa Mungu ni wa kushangaza daima. Mungu anawabariki watu wote bila ubaguzi. Mungu anawabariki wema na wabaya na wazuri, watakatifu na wenye dhambi, wakosefu na watu wa kila namna, wezi, walevi, wadokozi, wachawi, wanga, hata wale wazuri kabisa, wote neema za Mungu zipo. Leo hapa tuko mchanganyiko katika kanisa letu, lakini Mungu habagui mtu wa kumbariki. Baraka zinashuka kutoka huku zote zinawafikia ninyi nyote. Wote tunavuta hewa moja. Kuna mtu anavuta hewa special hapo mlipo. Kuna mtu anavuta hewa yenye manukato mazuri, yenye harufu ya chokoleti, alafu mwingine anavuta ya pilipili, anapaliwa kila wakati. Yupo? Hakuna. Kama ni kupaliwa ni wote wema na wazuri na wabaya wote. Kama ni harufu nzuri ni wote tunapokea. Jua limewaka kwa watu wote, furaha na amani ni kwa watu wote. Hebu tufurahie wema wa Mungu ambao hauna mipaka. Wema wa Mungu hauna kipimo. Wema wa Mungu hauchunguziki. Wema wa Mungu ni kwa watu wote. Hii tuifanye kuwa sala yetu. Hem, twende. Naomba kila mmoja, na hili ndio fundisho kuu la leo, na kila mmoja akalipokea fundisho hili, liimbe, lisali. Anaimba vizuri, anasali mara mbili, sali mara mbili. Ninashangazwa na wema wa Mungu, wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi. Mungu ni mwema kwa watakatifu tena Tuanze mwanzo. Ninashangazwa na wema wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi. Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha, anatulisha, anatulinda. Mungu ni mwema. Anatulinda. Mungu ni mwema. Na wema wa Mungu ukadumu maishani mwenu siku zote. Kila mmoja afurahie na kuishi wema wa Mungu. Na muomba Mungu awabariki na kuwalinda na kuwatunza sana siku hii ya leo na kwa maisha yenu yote. Tufurahie wema wa Mungu usiokuwa na mipaka. Mungu awabariki.